Mmojawapo wa wale waliobobea katika siasa za mwaka wa 2017. Japo alipigwa kikumbo katika kinyang'anyiro cha ugavana Bungoma, Ken Lusaka amezidi kupaa katika anga ya kisiasa na kuwa spika wa seneti.
Motema motikali polele o likolo ya matinda motema nayebi nini nakosala te.
Tunapotua kwake nyumbani Kamukuywa, kaunti ya Bungoma, tunapata kumtambua mwanasiasa ambaye ametamba magharibi na kumpigia debe Rais Uhuru Kenyatta katika ngome ya upinzani.
You remember we had one of the largest rallies in Posta Ground, which was used, and that was a clear indication that Bungoma was changing, despite having had a co-principal, Moses Wetangula, who was a senator and a co-principal in NASA. That presence by the president and the deputy himself was a big impetus, a big boost to our campaign. Then they also gave us a chopper. And we said then that the Red Brigades were going to campaign. There was ground to air missiles and ground to ground missiles. So we were striking from the air and also the ground. And that is how we managed to penetrate. We would cover so many meetings, about 10 meetings in a day in the air. So when the chopper goes, we then go down to the ground to then start talking to our people. And it paid dividends.
Safari yake ya ugavana ikikatizwa na Wycliffe Wangamati wa Ford Kenya, lakini kulingana na Lusaka, kaunti hiyo ina kila la kujivunia kutokana na uongozi wake.
Sometimes you work so hard, you wake up so early, you are so focused, but then some people want to focus on petty things. You remember even when they were talking about things like the wheelbarrow things, things that we had, it's actually myself who had unearthed some of those things, but then because of politics, people turn round and want to fix you on things that you may not even have had a direct say in them. So, but I'm proud that although I did not make it for my second term, my legacy is there. Because if you go to the records, I'll go down as a person who did the roads that I worked on. They are there. You can be seen and see, like this one is there. So, yeah. Sasa this one, hey, sasa this is ready.
This food for tonight.
This food now. For you can feed several. You know, we come from school and we just eat this. If there's no ugali, you eat bananas. But of course, sometimes, for us, unless you have eaten ugali, you say, I have not eaten, you are still waiting to eat. Okay, it does not look like the Masai ones. Masai, because they have The merino.
Yeah, it does.
Tunapotangamana naye nyumbani kwake Kamukuywa, anatueleza jinsi maisha yake yalivyonawiri kutoka utotoni hadi alipojiunga na serikali ya Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi na serikali yake Rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki.
Yeah, this is where I was born. This is Mapera. It's called Mapera village because you'll see there used to be a lot of guava fruits, Mapera, hence the name Mapera. And I just went to a local primary school, which is just next year, Kamukuywa AC Primary School, graduating in 1988 with a Bachelor of Arts, second class upper division. And then I tarmacked only for about, because we graduated in November, and by January, I was employed directly. My first job was a DO, posted to Nyanza. That is in Nyanza province. That then I served as a DO, became a DO, became a DO1, DO1 in Siaya, and then I also worked in Homa Bay as a DO1. I worked in Gucha as a DO1. Alafu ndio tujipange sakalikario. Sasa nakumalira kulaba nende bamayi bongene ita. Baraka bongene na wazee peke yao. Alafu ndio tuwa.
Ukulima ukionekana kuwa uraibu wake.
Yeah.
Anapomaliza kushughulikia shamba lake la ndizi, anatuelekeza kwa mamake kwa minajili ya mankuli ya mchana.
Raia nimewazoesha wapi mama? Mna mai, mna mai, mna. Yeah. Sasa
Kitoweo cha kuku na mboga ya kienyeji kikitukaribisha hapa.
Anapenda ugali na ndizi.
Sasa nimempikia tangu utoto, si mpaka apende tu kwa sababu ni ya mama.
Na mbali na kuwa mwanasiasa, kuna kipaji kingine cha Ken Lusaka ambacho wengi hawakijui. Ndiyo maisha yake Spika wa Seneti Kenneth Lusaka akivalia magwanda yake rasmi katika Seneti, huwezi kumtambua maisha yake mengine.
I used to imitate Moi very well. And kwa mfano nataka kufahamu jinsi dunia ya kesho inavyoelekea. Na Mwafrika ni mtu ya kuhangaishwa huu, lakini tufahamu kwamba dunia ya leo lazima kusonga mbele.
Tunaporejea jijini Nairobi, Spika Lusaka anaelekea moja kwa moja hadi hoteli moja jijini Nairobi anakofanya mazoezi kila jioni anapokamilisha kazi zake bungeni. Lusaka akionekana kufanya mazoezi makali ya kisiasa na hata jasho linapotiririka, anasema linampa changamoto ya kutaka kupanda ngazi zaidi.
12, 13, 14, 15. Wow. Wow.
Kwake akimezea mate kiti cha naibu rais katika serikali ya mwaka wa 2022. Mamake na mkeo akimtakia kila laheri, wakimtaja kama kijana na mume shupavu.
Olunga! Mwana Ebukoma.
So once in a while we forget and refer ourselves because he calls me Mlos, you know. That's my wife. And I call him Saholo. Or when the children are there, I call him Daddy. He calls me Mommy. And when he's home, he's the father, he's the husband. And even if you entered the house now, he would make you a cup of tea. But what he dislikes most is confrontation. He would walk away from you. You will never exchange. Even me as a wife, we can never exchange. When I become mouthy, he just walks away. And you know, you are left there embarrassed.
Lusaka pia ni mraibu wa ngoma aina ya rumba.
Motikali polele o likolo ya matinda motema nayebi nini nakosala te nakomi mowumbu na palata nalokeli mbula.
Stephen Leto, Matukio, mwaka wa 2017.